Kuthamini uzeeni na akubali kuchukua majukumu wakati wewe ni bikikongwe, wakati wewe mtu mzima, achukue majukumu ya kukulea, asikupeleke wapi? Jumba la wazee. Kama kweli unataka lije lifanyike, bila shaka lazima utamdidimiza, unampeleka dipu katika malezi ya dini, sababu dini ndio chombo cha kipekee kitachomsaidia mwanao aje akuthamini uzeeni. Nini? Birrul walidain, wema kwa wazee wawili. Hivyo leo hapo ulipo hukuzeeka bado, mwanao ndio amekuja juu, miaka 15, miaka 17, wamwamrisha mwanangu kaniletee doo, aanza kunungunika. Hilo doo tu, aanza kunungunika. Nguvu zako unazo, watarajia nini? Watarajia nini utapokuwa uzimani, nguvu huna? Kwa hiyo hali ndio hiyo, tunaendelea. Sisi kama jamii, sio kama jamii ya kisiwani, hapana, lakini sisi kama nani? Waislamu. Kumbe tukiwa visiwani, tukiweko bara, tukiweko angani, sisi ni Waislamu. Lazima tuzingatie twawapeleka wanetu wapi tunapolea. Katika yale atayoyafaidi kuanzia wewe na yule atayefuatilia, atafaidika mambo kadhaa. Kwanza atapata kujua kutofautisha nini misingi ya malezi tofauti na elimu nyingine, na atapata kuelewa kwamba misingi ya malezi yatokana au yachukua chimbuko katika tamaduni ya jamii husika. Ndio maana ukamkuta mtoto wa Kibara akawa tofauti na mtoto wa visiwani. Pia hata hapa visiwani utamkuta mtoto wa Kipemba tofauti na mtoto wa wapi? Wa Kiunguja. Pia huko Pemba utamkuta mtoto wa Kikojani tofauti na yule aliyelelewa Chake Chake. Wa Kimakunduchi tofauti na aliyelelewa Mji Mkongwe. Faida nyingine ni kwamba atadiriki yeyote mwenye kufuatilia durusi hizi kwamba misingi ya malezi pamoja na kutokana na tamaduni ni kwamba watu wenyewe ndio wanakuwa wamejikubalisha kutawaliwa na tamaduni fulani. Jengine tutalofaidika nalo ni kwamba tutapata kujua rai, maoni ya watu tofauti waliobobea katika elimu ya nini? Ya malezi. Hayo ndio mambo ya msingi ambayo kwamba tutayakimbilia tuyaelewe na tufaidike nayo ili tuandae vizazi vipya kwa tunavyotarajia viwe.
Miondoko ya somo hili tutalolisomesha ni ile ile miondoko yetu ya nini? Elimu shirikishi. Hutomtegemea mzungumzaji hapa, bali mzungumzaji hapa mwenyewe atakutegemea wewe. Tutakuwa na majadiliano kama tulivyokuwa tukijadili. Atapita kila mmoja wetu hapa mbele anakadimisha kitu kwa muda usiopungua 20 dakika na hali kadhalika, na tutachokitumia itakuwa ni njia ya muhadhara kama tulivyokaa hapa. Tutafanya baada ya hapo, tutafanya nini? Takwimu, kutizama, je, tulichokikusudia katika somo letu la leo ni kile kile hasa ambacho tumekipata? Je, kikiwa ni kitu tofauti na tulichokitarajia, labda kasoro zimetokeza wapi? Kwa mwalimu, kwa mwanafunzi, au ni kasoro zimetokeza nje ya watu wawili? Mazingira, pengine mvua imenyesha sana kiasi ambacho kwamba tukajikuta hapa hata tukizungumza sauti isifanye nini? Isisikike. Maana mvua ikinyesha sisi tutaendelea na ratiba yetu, haitotuzuia. Au pengine mvua imenyesha sana kiasi ambacho kwamba mafuriko yametokeza na daladala hazipiti barabarani, mtu akakosa usafiri akawa hajaja, maana hatuna gari ya usafiri, gari yetu tegemea. Mnakumbuka yaliyotusibu kipindi kile, wenzetu wakapotea kwa ajili ya kukwepa mitaro imejaa maji. Naomba kukukumbusheni tena kwamba mahudhurio ni jambo muhimu sana. Kuna tofauti baina ya aliyehudhuria na yule mwenye kusikiliza tepu rekodi. Tofauti ni ipi? Ni tofauti kubwa, sababu yule aliyehudhuria aweza akamsimamisha mzungumzaji, nina swali, tumeelewana, na likajibiwa hapo hapo. Mwenye kusikiliza rekodi aweza akamsimamisha kwamba nina swali, naomba kuuliza. Moja hilo. Halafu pili, kumbukeni kwamba tunatarajia kila mmoja atapewa cheti. Lazima kwenye cheti yule utakayemkabidhi cheti chako akitizame, aone performance yako ipoje. Tumeelewana jamani? Maki zitakuwepo, mnajua kwamba tunafanya mitihani. Pointi yetu ya mwanzo sasa tunaingia atarbiyatu wa mafhumuha. Atarbiyatu wa mafhumuha, malezi na concept zake. Jamani, tumekaa na nyinyi kwa kipindi kikubwa, tunajua kiwango cha elimu mlicho nacho. Somo hili linasomeshwa baada ya sekondari, yani chuo kikuu. Uwezo wa nyinyi kulichukua upo. Tumekufuatilieni binafsi, nyinyi wenyewe ndio mumetushawishini tuchague somo hili kwamba tulisome, kutokana na ile project iliyotokana na kundi la Amira la mkakati wa madrasa endelevu, mkakati wa skuli endelevu, mkakati wa university endelevu. Endelevu kivipi? Kwamba mama nyumbani aelewa wazi kwamba yeye ni part, ni sehemu ya nini? Ya university. Yeye ni sehemu ya madrasa, yeye ni sehemu ya skuli, akiweko wapi? Nyumbani. Kiasi ambacho kwamba akikosea akampeleka mwanawe Chuo au skuli au university aliyokuwa hakuifuatilia vizuri, aweza kakuta malezi yote anayompatia mwana wapi? Nyumbani, yakafanya nini? Yakapuputika. Wangapi kati yetu wameondoka ni Waislamu kabisa, tukawapeleka skuli, tukawapeleka sekondari, tukawapeleka university. Anaporudi katika jamii tukamkuta dini yake kafanya nini? Kaitupilia mbali dini. Na hali ya kuwa zipo universities ambazo kwamba twaweza tukampeleka karudi na hiyo dini yake. Zipo skuli ambazo twaweza tukampeleka karudi na hiyo dini yake. Zipo madrasa na hali kadhalika. Kwa hiyo tupo katika mafuhumu ya tarbia. Tukisema mafuhumu au tukisema concept, ukisikia watu wanasema concept, ina maana watadili na definitions, taarifat za watu tofauti kuhusu fani husika.